Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Sheikh Umar bin Salim Waitara. Nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima nimkaribishe shekhe wetu wa mkoa Sheikh.Mustafa Rajab Shaabani, falyatafadhal almashkura inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa thana'u lillah wala hawla wala quwwata illa billah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaim lihuquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah, amma ba'du. Waheshimiwa sahibul maqam, kama tulivyoarifishwa hapa, ndugu yangu, rafiki yangu, mgeni wetu, mgeni njoo mwenyeji apone, Shekhe Kusoma pamoja na mgeni wake aliyefuatana naye ndugu yetu Alhabib Jaafar bin Sagaf, falyatafadhal mashkuran wa maajura. Ndugu yetu mwenyeji wetu ambaye yeye ndiyo sababu ya sisi kufika hapa kuhudhuria na hatimaye kupata baraka za dua, ndugu yetu Alhaj Umar Salim Itara, mudir wa madrasa hii ya Darul Mustafa. Ndugu yangu, rafiki yangu, nakushukuru sana kwa kunialika kwa simu, lakini pia vile vile ikafuatiwa barua ya mwaliko, na mimi nikatekeleza maneno ya Mtume Muhammad aliposema, anapoalikwa mmoja wenu katika karamu basi aende, na usipohudhuria umepata mwaliko unapata dhambi. Nakushukuru sana ndugu yangu Ustadh Umar bin Itara kwa mwaliko mzuri huu uliotujumuisha hapa. Ndugu zangu, tumekusanyika katika jambo muhimu na adhimu. Hakuna jambo muhimu kama jambo la kujitambulisha wewe na kujiegemeza kwa Mola wako. Nalo si jambo lingine, ni jambo la dua, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha kunta fi amrin muhimmin wa lam tajid makhrajan fad'u al-karima wa qul yahu. Hivi ndivyo tunavyoambiwa na Sheikh wa Takhmis au Tayyibul Asma. Kama una jambo lolote linakushughulisha, linakuhangaisha, hupati matokeo ya jambo hilo, basi wewe elekea kwa Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tumekusanyika kumuomba Allah, sisi tuliokuwa hai kujiombea, lakini pia kuwaombea wale waliotangulia mbele ya haki akhira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nao si wengine ni mashekhe zetu na Waislamu wengine. Utaratibu huu ndio utaratibu aliokuwa nao Nabii Muhammadin. Utaratibu huu ndio utaratibu aliotakiwa Nabii Muhammad atuamrishe sisi tumuombe Mungu kwenye mambo yetu, kwenye shida zetu, kwenye dhiki, ili Mungu atupe faraja. Kuwaombea wagonjwa wetu Mungu awape shifa, lakini kuwaombea marhumu wetu Mwenyezi Mungu awape jannatun naim. Pale Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Muhammad, Suratu Bani Israil aya nambari 110, Qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna wala tajhar bisalatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Maneno haya ameamrishwa Nabii Muhammad atuambie, kul ud'u Allah, sema ewe Nabii Muhammad, waambie wamuombe ummati wako Mola wao, awidu Arrahman, au wamuombe Mwenyezi Mungu kwa jina la Arrahman, waseme Allahu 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 au Arrahman, au wakitaka basi waseme ya Rahman ya Rahman ya Rahman ya Rahim ya, waombe hivyo. Hapa imethibiti hivyo, ayyamma tad'u falahu alasmaul husna, jina lolote lile la Mungu mutakaloanza nalo kumuomba Mungu, kwake Mwenyezi Mungu ana majina mazuri na yote atakujibuni, kama Mwenyezi Mungu anavyosema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, ana Mwenyezi Mungu majina mazuri, muombeni kwa majina hayo. Lakini leo kuna wenda wazimu wa dini, wenda wazimu wa dini wanaharamisha majambo haya, kule kumwomba Mwenyezi Mungu Allahu ya Rahmanu ya Rahim, Allahu ya Allahu ya Allahu ya maja, ya malja alqasid ya ghauthahu. Sasa hawa wanawazuoni wakubwa walioandika tawasuli hizi wamekwenda kwa dalili hizi, qul ud'u Allah au ud'u Arrahman ayyamma tad'u falahu alasmaul husna walillahi alasmaul husna. Si Mungu ndo ataka tuombe hivyo? Watu kataza we nani? Hujui, nenda kasome, waulize kina ustadhi kusoma ili wakusomeshe. Utruku ma bada min fahmika wastafsiri lustadha, acha lililo dhihiri vibaya katika fahamu yako mbovu, sakima mbaya, mtake fatwa ustadhi wa jazakallahu khair. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Ngoja niweke mfukoni, nikiweka huko ataichomoa. Mungu akubariki Sheikh Umar. Hii ndio dalili ya kufanya tawasuli, kumuomba Mwenyezi Mungu haja zetu kwa majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu nuzul ya kushuka aya hii, inna likulli shay'in sababu. Walikuja Mayahudi wakamwandama Nabii Muhammad. We Nabii Muhammad, mbona unasema aombwe Mungu mmoja, kwamba Mungu mmoja la sharika lahu wala nidda lahu wala wazira lah? Mbona wewe mara leo ya Allah, kesho ya Rahmanu, mara ya Rahim, mara mara mara. Wanamzogoma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndio Mwenyezi Mungu akamshushia Nabii Muhammad aya hii, akamwambia qul ud'u Allah au ud'u Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Mayahudi walikuwa ni watu kama mapapasi. Tukizungumza mapapasi tunajua maanake papasi akimganda mtu bora ya mbu au kunguni, anakung'ata na kuachia. Papasi anakung'ata anabakia hapo hapo. Walimwandama Nabii Muhammad kwa kila kitendo atakachokifanya. Tukumbuke hata Nabii Muhammad kipindi kile anaswali swala, anaelekea Baitul Maqdis, anaelekea Yerusalem, kwa sababu ndio mahala ambapo wanaishi Mayahudi. Walimwandama wakamwambia, oh, unaitukana miungu yetu, unaumbua dini yetu wakati unaelekea kwetu. Pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamshushia Nabii Muhammad kwa ajili ya ile kero aliyokuwa anakereka Nabii Muhammad, anaandamwa na Mayahudi kwa kule kuswali akielekea Falastini, Yerusalem. Mwenyezi Mungu akashusha aya kumwambia Nabii Muhammad, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tarla. Tunakuona ewe Nabii Muhammad unapata tabu na Mayahudi wakikuzogoma na kukuandama kwa ajili tu ya kuelekea huku, kwamba wao unawarekebisha katika mila potofu wanazoishi.
Basi kwao ni kero. Haya, falanuwalliyannaka qiblatan tarla, najua unataka tukuondolee kibla, tutakuelekeza kibla ambacho utakipenda na utakiridhia. Ndipo pale pale katika msikiti wa Kiblataini, umeitwa msikiti wa Kiblataini kwa sababu Nabii Muhammad ndipo alipofanyiwa tahwilul qibla, kugeuzwa kibla min Falastin ila Makkah al-Mukarrama, kutoka Palestine kuelekea wapi? Makka. Na ndio maana akaitwa Imamul Qiblataini, yani imam wa vibla vingapi? Viwili. Kibla cha huku alichoelekea Nabii Ibrahim na mitume wengine, sio kusoma, na kibla cha Makkatul Mukarrama ambacho sasa sisi tunaelekea. Ndugu zanguni, tumuombeni Mwenyezi Mungu. Kumwomba Mwenyezi Mungu ndipo kwenye mafanikio, na ili tupate mafanikio duniani, kabrini na kesho akhera, tumwelekee Mwenyezi Mungu kumuomba na wala tusimuombe mtu mwingine, kwani Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani Suratul Baqara aya 186, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ewe Nabii Muhammad, pindi watakapo kutaka fatwa waja wangu mimi kuhusiana na habari zangu mimi, waambie hakika mimi niko karibu kujibu maombi ya muombaji pindi. Naomba ninukuu tafsiri ya Al-Allama Al-Habib As-Sayyid Sharif Muhammad Said Al-Bid aliposema, hakika mimi niko karibu kujibu maombi ya muombaji pindi atakapotimiza masharti ya dua. Masharti ya dua hayo, faliyastajibuli, kwanza huyo muombaji atake kujibiwa na mimi, waliuminu bi, na awe ana imani na kile anachokiomba, waliuminu bi la'allahum yarshudun, ili waja wanaomuomba Mungu wapate kufanikiwa mahitaji na haja zao. Kwanza wamwamini Mwenyezi Mungu na wawe na imani na kile wanachomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Nabii Muhammad, aya hii nayo sababu nuzul, sababu ya kushuka pia, walikwenda wafuasi ummatun muslima kumhoji Nabii Muhammad, wakamwambia Mtume, akaribun rabbina fanunajihi am baidun fanunadihi. E Muhammad, tuambie, hivi Mola wetu yuko karibu tumnongonezi tu kwa siri siri, au yuko mbali tumnadi, ya Allah tufanyie kadhaa, ya Allah? Ndio aya ikashushwa, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata dai idha da'an. Nabii Muhammad anakazia kwa kusema ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, mkimwomba Mungu muombeni Mungu hali ya kuwa ninyi mna yakini ya kujibiwa dua zenu. Ndugu zangu, kwa maneno haya mengi na nisirefushe sana maneno, wanasema wasemaji, idha tamma aqlul mar'i qalla kalamuhu, itakapotimia akili ya mja ya mtu basi hufanya machache maneno yake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khairul kalami ma qalla wa dal, bora ya maneno ni yale machache lakini yenye kuleta faida na yenye kufahamika. Nirudie kwa mara ya mwisho, nishukuru sana hadhiruna wote mliohudhuria kwa kuitikia wito, mpaka Daktari Musa Kazimiri tunakushukuru sana bwana mzee wa mahakama. Mwenyezi Mungu akubarikini sana. Wageni wetu niseme karibuni sana.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.